Tena. Hii ni baada ya kusubiri kwa muda mrefu sasa, rasmi nafikiri tumepata bahati safi sana ya kusonga mbele na tamthilia yetu bomba sana Love Song for Illusion, na hii ni baada ya kumalizana na jamaa katika masuala ya copyright nini na nini, lakini nashukuru kwa subira yenu. Sasa tunaunga katika sehemu safi ya sita ya kichuma bomba sana ambacho kilikuwa kinakwenda kwa jina la Love Song for Illusion, ilani ya The Chosen One. Basi tunaunga pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu safi ambayo imepita, kipindi ambapo Akia alikuwa anahitaji kurejea duniani ili aje achukue mwili wa bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Sajo. Lakini kwa wakati huu bwana mdogo alisema, kwa wakati huu sitaweza kukupa nafasi ya kufanya uweze kurejea tena. Sasa huyu mlinzi, huyu mtu ambaye ni kama mshauri wa bwana mdogo, ajabu tu kumwambia kwa wakati huu naona wakati umeenda sana, ingependeza ungepumzika mtawala wangu. Lakini upande wa pili kwa mzee wetu mkali Sajo mwenyewe, mzee wa burudani, leo alikuwa akiendelea kupata burudani moja bomba sana katika eneo hili. Kama unavyojua ni mtu wa kupali sana na ni mtu ambaye anapenda starehe, yani ni wale wafalme ambao walikuwa wanapenda sana starehe. Lakini hapa alipata maono ya kitu kimoja ambacho kilimshangaza sana. Alipata kuiona sura yule mtoto ambaye ni mdogo wa kipindi kile ambaye alimchomaga moto, na alikuwa anamwambia tafadhali usije jaribu kunisogelea mimi kwa ajili ya kuweka kwenye mavazi. Unajua ni miaka zamani zaidi, kwa hiyo teknolojia ilikuwa bado haijakaa vizuri. Baada ya kuziandaa hizo rangi ambazo walikuwa wanahitaji ziweze kumfikia kijana ambaye anaonekana ni kama ndo Crown Prince, alikuwa anawaza ni namna gani ataweza kufika pale, lakini kuna ujumbe ambao aliupata uliomwambia kwa wakati huu yuko kwenye hatari moja kubwa sana, hivyo anatakiwa ajiangalie sana. Hii ilimshtua sana bibi. Hatuwezi kujua ni hatari gani ambayo bibi ameambiwa yuko nayo, lakini ilikuwa imemshtua sana. Basi asubuhi inayofuata bibi alikuwa ameandaa kila kitu na alikuwa anatafuta namna tu ya kuhakikisha anafika katika chumba ambacho anakaa Crown Prince, na hii ilikuwa ni lengo lake kubwa sana kuhakikisha anafikisha kile kitu ambacho ni kama rangi tu kinachotumika katika shughuli za utengenezaji wa mavazi kwa kipindi hicho zaidi. Basi alifanikiwa kumtoroka mlinzi mmoja na baadaye aliweza kuingia katika chumba ambacho anakaa bwana mdogo ili kuhakikisha anaweka kile kimzigo ambacho kilikuwa kina umuhimu sana katika shughuli ya bwana mdogo. Basi bibi baada ya kufika katika ile eneo na kuweka kila kitu sawa, alikuwa anahitaji kutoka, lakini kabla hajatoka katika ile eneo aliweza kusikia kuna watu wanaongea nje, na alikuwa anaingia kijana wa kifalme mwenyewe na mwamba Tala bin Tibu mkali akiwa alikuwa ameshaingia ndani, na alipoingia tu alishangaa sana kuona kitu fulani katika eneo lake la meza, na alipofungua alikuta ni rangi ambayo ilikuwa imewekwa ambayo inatumika maalum kwa ajili ya kuweka katika mavazi. Hii ilimpa furaha sana, kwani ni kitu ambacho alikuwa anakitarajia, lakini alipata mshtuko sana na kuhisi lazima mtu huyu anaweza akawa yupo humu ndani. Basi baadaye mkali kwenye kuambaamba kinyaturu akiangalia huku na kule, aliweza kufanikiwa kuingia sehemu moja na kumkuta bibi, na alimuuliza nini ambacho nafanya. Hii ikamfanya mkali akumbuke kumbukumbu moja sana ya zamani juu ya binti ambaye alikutana naye katika hatari moja kubwa sana ya kupoteza maisha na kipindi kile, kipenzi ambaye nampenda kwa maisha yangu yote, au ni nani? Hii ni zaidi ya kile ambacho nakifikiria wewe. Tukutane katika sehemu safi ambayo inafuata ya saba ili kuendelea kuenjoy uondo wa kazi bomba sana hapa ya Love Song for Illusion ya The Chosen One, kama kawa kama dawa kama kawaizo ndani ya nyumba tena hapa. Basi tukutane katika sehemu safi ambayo inafuata. Asante Tanzania tena. Bwana, basi tuko na sehemu safi ya saba kichuma kali sana kinafahamika kwa jina la Love Song of Illusion. Alafu inapiga kizazi zaidi na FarruDJ kama kawa kama dawa kama kawaizo. Basi acha tusonge mbele na burudani yetu bomba sana hapa ambayo inapiga kizazi zaidi kutoka SDC Production. Tunaonga pale ambapo tumeishia katika sehemu safi ya sita, kipindi ambapo bibi ambaye anafahamika kwa jina Keila tayari alikuwa ameshaonekana sehemu amejificha, na Prince Yun tayari alikuwa amemtambua mtu huyu. Anasema ndo kumbukumbu ambayo ilinifanya kwenye mambo mengi sana maisha yangu niweze kujiona mtu ambaye sina haki wala kuwa na bahati zaidi. Ina maana huyu mkali aliweza kutambua ya kwamba huyu ndo yule bibi ambaye anajua kizaazaa cha huyu mwamba, na hapa walikuwa wanahitaji kufanya namna ya kuhakikisha anamtibia mwamba, lakini hii ilimuumiza sana mwamba. Hivyo vialama vitatu ambavyo umeviona hapo juu hivyo, kuna vialama fulani viko hapa hivi. Hivi nitakuja nikupe mwongozo ujue ni nini. Havipo tu kama pambo, vina maana kubwa sana katika tawala za Korea. Tukipata muda nitakuja kupa mwongozo zaidi. Hebu tusonge mbele tu. Basi baadaye mkali aletewa tibabu, na huyo ni mtaalamu tu wa masuala ya matibabu. Yeye anatibu kwa njia za kidaktari, lakini hapa Hawezi akatibu kwa njia za nafsi, lakini bibie alimwambia nahisi kuna utofauti sana, lakini kumbuka bibie amepoteza kumbukumbu zake, ila hivi vitu ni kama anavifahamu. Nakumbuka bibie alikuwa ni mtaalamu sana madawa. Basi baadaye mkali aliweza kuamka, anasema yuko safi sana, lakini bibie alikuwa anamwangalia sana mkali, na mkali alikuwa anamwangalia sana bibie, kwa sababu bibie kuna kitu ambacho alianza akiona kama hakiko sawa kwa mkali. Basi baadaye mwamba alichokuwa anahitaji tu ni kwamba bibie aondoke, na baadaye aliweza kufika Princess ambaye ni kama mdogo wake tu. Anasema kaka, nimehofu sana kwa kile ambacho kimekukuta, ila mkali amwambia sister, usiwe na wasiwasi, mimi niko poa zaidi. Upande wa pili kwa bibie, baada ya kutoka nje alikuwa anakumbuka kumbukumbu ambayo ilikuwa na hatari sana, na hii inazidi kumpa mashaka mengi sana bibie juu ya mtu huyu. Je, atakuwa ni Aki au atakuwa ni Prince Yun? Hasa ukitaka kutambua huyu mwamba sio yeye, kwanza anaishangaa ile barua. Lakini bibie aliandika barua akimshukuru tu kwa ile nafasi ambayo alisaidiwaga kipindi kile alipokuwa anaonekana yeye amekuja kwa ajili ya kumuua mfalme, na huyu mwamba kumbuka ndo alimteteaga bibie, yani mkali Aki na sio yeye boya boya. Anasema ina maana bibie ataondoka sio muda. Sasa huyu Anuchi anahitaji kuhakikisha, je, aliyopo katika huu mwili ni Prince Yun au ni Aki? Hasa katika kupima pima vitu vyake na kuongea maneno fulani hivi, mwamba alikuwa anamsikiliza sana kwa makini na alimwambia mimi sijalala, nimepumzika tu. Lakini alimwambia huyu, asema natambua ulikuwa unahitaji kuondoka na ulihitaji kuacha kila kitu ambacho uliona kina thamani kwa upande wako, lakini mimi ni mtu ambaye nilikuwa naitambua thamani yako kwa muda mrefu zaidi, hivyo sitamani kukuona ukiondoka na ukiniacha katika hali kama hii hapa ambao unataka uniache. Sasa nini ambacho kinajiri katika sehemu safi ambayo inafuata ya mzigo bomba sana hapa wa Love Song of Illusion ambayo inapigwa na FarruDJ kutoka GC Production. Cha msingi bonga na namba hizo hapo. Kama unataka hii movie tunayo full sasa, utaipata kwa njia ya WhatsApp kijanja zaidi. Hii ni ya FarruDJ. Hebu tukutane katika sehemu safi ya 8 ili kujua nini ambacho kitajiri. Asante sana, utatisha sana kwa kuendelea kulike, kusubscribe na kucomment ili tuweze kukupandishia sehemu ya 9 kizazi zaidi. Yente yente. Wow. Tena hii hapa ni sehemu safi ya 8 ya mzigo bomba sana, wanasema ni Love Song for Illusion. Inapigwa na FarruDJ kama kawa kama dawa kama kawaizo. Hebu tuunge pale ambapo tumeishia katika sehemu bomba sana hapa. Lakini hii picha unaweza kupata katika mfumo wa WhatsApp kwa kupiga na namba 06 86 41 40 59. Utaweza kuipata ikiwa full HD na hapo mambo yataendelea kwa kizazi zaidi. Si tunaongo pale ambapo tumeishia. Basi baada ya kupata mwongozo kutoka kwa mwamba huyo ambaye ni Aki sasa. Lakini Aki anakumbuka kitu kimoja ambacho amekifanya ni cha kishenzi sana. Ina maana huyo Aki alifanikiwa kumfunga mtaalamu wetu Prince Leon katika lile eneo, na yeye ndo amekuja huku duniani. Hii inamfanya mwamba aendelee kutamba zaidi, na kwa sasa hivi anachohitaji ni kuigiza kama yeye ni mtu ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Prince Yun, ili hali yeye ni Aki. Awambia bibi, mimi maisha yangu yamepitia misukosuko mingi sana, lakini sidhani kama kuna nafasi ambayo inaweza kufanya uondoke katika jumba hili. Mimi pindi tu nilipokuwa mdogo niliingiwa na pepo mmoja ambaye alikuwa ni mbaya sana, na hivyo maisha yangu yote nilikuwa ni mtu ambaye napitia magumu mengi sana, lakini kwa sasa nafikiri nimeipata njia sahihi ambayo inaweza ikanifanya mimi nikae mbali na huyo pepo. Kwa hiyo bibi alikuwa anajaribu kuuliza ni njia gani ambayo inaweza ikamfanya mkali akae mbali na hilo pepo, lakini bibi kuna kumbukumbu ambayo anaipata. Kuna tofauti sana huyu mtu na yule mwamba katika viini vya macho. Asa basi kwa kitu ambacho nakiamua nafikiri siku zote kinakuwa kina usawa tu. Siko kwa ajili ya kupinga juu ya maamuzi ambayo unafanya, ila nasubiri kuiona njia ambayo unasema itakuwa ni sahihi ya kuweza kupambana na huyo pepo ambaye anakusumbua. Ili hali ni muda mrefu sana umejaribu, sijajua kwa wakati utaweza kuwa namna gani. Hii ilikuwa inampa kumbukumbu moja ya zamani sana bibie, lakini sasa nini ambacho utaweza kukifanya kwa wakati huu ni kama mtu ambaye alikuwa na namna tu. Lakini bibi alipokuwa anahitaji kuingia katika chumba chake huku, aliweza kuvamiwa na Black Ninja mmoja ambaye kwa sasa hatuwezi tukamjua nani, lakini ukimwangalia vizuri mkali ni yule bodyguard wa Prince. Anaambia uko katika hatari kubwa sana, na hii kama inakupendeza ingekuwa ni vema uondoke. Lakini bibi alitupa kitana fulani kutoka katika eneo lake la nywele na baadaye mkali aliweza kwepa tu. Bibi alikuwa ni mgumu sana wa kumuelewa mwamba nini ambacho anazungumza kwa wakati huo, kwa sababu ni wakati ambao bibi anashindwa kuelewa muamini nani na nani asimwamini. Huyu mwamba, pamoja na kwamba huwezi ukaniamini, naomba nikuachie vitu ambavyo Vitakusaidia kuweza kurejesha kumbukumbu yako, kwa sababu bibie kwa sasa ni kama hakumbuki chochote juu ya maisha yake. Basi baadaye bibie aliweza kuhitaji kupitia vitu vile ili aweze kujua nini ambacho kimeandikwa. Sasa ujumbe naomba nikusomee kwa sababu hapa Korea ni mahala pake zaidi. Anasema kuna kitu ambacho kimebakia ni kama hazina mikononi mwako binti yangu Keila, na hicho kisu ambacho nimekuachia ni kisu ambacho unatakiwa uhakikishe ulipe kisasi, kwa sababu ni ishara ya watu waliobakia katika kabila letu. Ina maana ni kama mwongozo tu ambako kanamhitaji bibie awe makini sana na aweze kumkumbuka yeye ni nani na nini kilichomleta katika ile jumba la kifalme. Basi bibi baada ya kupitia huo ujumbe kiumakini zaidi na kutambua ni nini ambacho kilitokeaga miaka ya zamani, hiki kilikuwa ni kisu ambacho kina historia kubwa sana ya maisha yake na bibi. Kali akiwa anamwambia ninachohitaji ni kitu kimoja tu ambacho kina muhimu sana. Nimeshafanikiwa kumshinda yule na kumweka katika lile eneo, hivyo nahitaji tumfunge katika lile eneo asije akaja akatoka milele yote, na mimi nahitaji kuteki control ya control ufalme mzima. Hivyo nachohitaji Prince Yuni asije akaja kurejea katika ya maisha. Nachokuomba ufanye hilo swala kama unahitaji maisha yako zaidi. Hatujui nini ambacho kilitokea kule, lakini mkali anaonekana anatembea tembea tu akiwa haya maeneo, lakini kuna kumbukumbu ambayo anaipata baada ya kuongea na mganga kwa muda mrefu, nini ambacho alikuwa ameambiwa na mganga na nini nitakiwa kizingatie. Mganga alimwambia tu kitu kimoja, ya kwamba wewe una nguvu sana katika maisha yako, lakini kuwa makini sana na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Keila. Endapo utakuwa karibu sana nao bibie, hiyo itakufanya upoteze nguvu ya kile ambacho unakihitaji. Sasa mkale anajiuliza sana itakuwaje atakaa mbali na bibi ambaye anampenda. Na sasa bibi siku hii baada ya kupata mwongozo naye anakuja katika lile eneo lile lile ambalo yuko mkali, na ni kwa yule mganga ambaye alielekezwa na mtaalamu Enuchi. Lakini mkali baada ya kufika katika ile eneo alikuwa amehisi ile eneo kama kuna mtu, lakini baadaye akaona tu anaweza akawa ni mauzauza, sio? Basi bibi akiwa anamtazama mkali anakoelekea ili aweze kupata nafasi ya kuingia katika eneo lile ambalo anapatikana mganga. Hatujui nini ambacho kinaweza kajiri sasa katika sehemu safi ambayo inafuata, katika sehemu safi ambayo inafuata. Ambatana nami FarruDJ katika sehemu safi ili tuendelee kupata burudani bomba sana kutoka SDC Production. Kumbuka iko moja tu, anasema ni Love Song of Erosion ya The Chosen One, kama kawa kama dawa kama kawaida ndani ya nyumba leze chao. Bwana basi kama ilivyokaa kama ilivyo dawa ndani ya nyumba tena bado tuko na burudani bomba sana ya Love Song of Erosion ya The Chosen, na sasa tuko rasmi katika sehemu ya 9 tu baada ya kumaliza ile sehemu ya 8. Sasa tunahitaji kujua hatima ya bibie baada ya kupishana na mkali. Mkali akiwa anatoka kwa mganga na bibie naye alikuwa anahitaji kwenda kwa mganga. Hebu tuangalie kizazi zake na kwaje katika sehemu safi ya 9, na hapa ndipo ambapo tuliishia katika sehemu safi iliyopita. Basi baada ya bibie kuhakikisha maliza kila kitu, alihitaji kwenda kukutana na huyu mganga kumsaidia endapo bibie atajaribu kufuata kile ambacho anamwambia, kwa sababu mambo kwa saizi hajakaa vizuri zaidi, na kuweza kumwambia tu ya kwamba yule mwanaume ambaye anaishi naye kwa sasa ni Aki na sio Prince Yuni. Sasa unafikiri kwa nini mganga ameamua kumficha juu ya kile kizaazaa wa bibie na ameweka kama siri moja ambayo ni kubwa sana? Tutakwenda kujua mbele zaidi. Lakini baadaye alimpa onyo, alimpa pendekezo moja ambalo lingemsaidia sana bibie. Anasema najua unapitia wakati mwingi sana na kumbukumbu ndio kitu ambacho kinakuwa ni muhimu katika maisha. Hivyo tajitahidi kusaidia kadri niwezavyo, ila ni kwa utaratibu tu maalum. Itabidi unisubiri mpaka kipindi ambapo mimi nitakuja, na huo ndio utakuwa wakati wangu wa kupatia msaada wewe ili uweze kurejesha kumbukumbu zako. Sasa upande wa pili kwa mtaalamu, baada ya kurejea sasa katika jumba la kifalme. Kumbuka huyu ni Aki, sio yule Prince Yun. Anashangaa vitu vingi sana kwa sababu hivi vitu ni vya yule bwana mdogo ambaye amefungiwa katika, na yeye ndo anahitaji kuteki control ya ufalme. Sasa ni kizaazaa na kamzozo zaidi kwa sababu kila anapoenda anafuata na watu. Kumbuka yeye ni prince. Lakini akiwa hapa anapata taarifa ya kwamba bibie anahitaji kukutana naye, na mganga alishamwambia tu endapo utakutana na bibie au utaweza kufanikisha juu ya hilo ombi ambalo utakuwa unalihitaji. Hivyo mkwepe sana bibie. Hasa wanaume akaona kitakuwa ni kizaazaa. Sasa bibi naye anafika, anahitaji kuhakiki kama huyo mshikaji ndo yeye au sio. Mshikaji akakimbilia ndani. Ina maana bibie inaanza kumpa mashaka zaidi.
Anasema kwa sasa hatuoni kama kuna nafasi ambayo inaweza kufanya ukutane na Crown Prince, hivyo unatakiwa utafute wakati mwingine. Hii ilimfanya bibi ajisikie vibaya sana na hisi kitu tofauti. Imekuwaje kiasi hiki mkali anashindwa kukutana naye na ni mtu ambaye alikuwa anamzuia asiweze kutoka katika jumba la kifalme? Tayari kameanza kuwa ni kamzozo wako. Upande wa pili sasa, bibi akiwa amekana anakumbuka kumbukumbu aliyoambiwa na mtaalamu kwamba mtaalamu atakuja kwa ajili ya kutatua tatizo lake, kumbukumbu zake ambazo alikuwa amezipoteza. Sasa bibi anasogea katika eneo la mlango tu, alikutana na roba moja safi sana. Mtu huyu anaonekana anahitaji kummaliza bibi. Sasa huyu mtu ni nani ambaye amevaa ki Black Ninja? Bibi ilibidi aanze kupambana na mtu huyu ili kuweza kuokoa maisha yake tu, lakini huyu mtu anaonekana alikuwa na lengo la kupoteza maisha ya bibi, na hii ikamfanya bibi akumbuke kumbukumbu ya nyuma kidogo ya mkali yule ambaye alimwambia, wewe uko katika hatari sana katika hili jumba, hivyo unatakiwa ujitahidi utoke haraka zaidi. Ina maana huyu mkali alikuwa anajua kile ambacho kinakuja kutokea baadaye. Sasa ni kisanga na mwana huyu ambaye amekuja kummaliza bibi nani, lakini ikiwa pale aliweza kudungwa sindano katika eneo la dirisha na mtu asiyejulikana, hivyo mtu huyu akajikuta na kuwa kama ana paralyze, anapoteza nguvu zote na kwenda chini, lakini bibie tayari alikuwa kwenye hali moja mbaya sana zaidi. Sasa baada ya mtu huyu kutulizwa na kwenda chini na mtu asiyejulikana kwa kutumia sindano hizo zinaitwaga Chinese needle. Basi bibi alihitaji kutambua sura ya mtu huyu, nani ambaye anahitaji kumwangamiza. Basi bibi alikuwa anasogea taratibu kuhitaji kufunua kinyago cha mtu huyu na aweze kujua huyu mtu nani na kwa nini anahitaji kumwangamiza. Bara kumbuka hiyo ni sehemu safi ya 9, tukutane katika sehemu ya 10 iliweza kugundua mambo mengi sana ambayo yamejificha katika kizaza hiki hapa cha Song Love of Illusion ya The Chosen One. Mimi naitwa FarruDJ. Unaweza ukaicheki hapa movie kwa namba ya 0686414059. Kuna episode ya kwanza mpaka ya 20, hiyo utaipata bure kabisa, ni bando lako tu. Tayari ipo kwenye group letu pale. Kwa hiyo baada ya kujoin kwa kufuata hiyo namba utaweza kuipata hii hapa movie ambayo imeandaliwa kitaalamu zaidi na FarruDJ. Kumbuka ni sehemu ya 9, tukutane katika sehemu ya 10 ili kuendelea kuenjoy burudani bomba sana. Let's say ciao, asante sana kwa time yako. Here we go. Yes sir. Basi ni kama ilivyokaa kama ilivyodaa ndani ya nyumba tena. Hiyo ni sehemu safi kabisa, ikiwa ni sehemu ya 10 ya mzigo bomba sana ambao wanasema ni Love Song of Illusion, inapigwa kizazi na FarruDJ. Acha tuunganishe pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu safi ya 9, na hii ni katika sehemu ya 10 tu. Basi tunaunga pesa la pale pindi ambapo bibi alihitaji kumwangalia mtu, lakini naye aliweza kutulizwa. Alikuwa amefika ni yule mganga, na yeye alifika kwa ahadi ambayo alikuwa amekubaliana na bibi ya kwamba atamsaidia tu kuweza kurejesha kile kitu ambacho alikuwa amekipoteza kikiwa ni kama kumbukumbu yake. Mganga alihakikisha amefanya kila kitu na baadaye kumaliza kuhakikisha amemwekea dawa ile binti ambayo itamsaidia kupata kumbukumbu. Kalikuwa ni kamzozo sasa kutoka na huyu mtu. Yaani yeye anasema muda umefika ule kumaliza lile jambo ambalo tulikuwa tumeahidiana na mkali. Basi mganga alifika na akamwambia mpatie kile kitu ambacho ni hazina ya yule mtu ambaye anahitaji kumpoteza. Bila shaka alikuwa ni jina la mkali ambaye anafahamika kwa jina la Prince Yuni na baadhi tu ya kitana cha nywele yake ili uweze kumaliza shughuli kurutanta kurutentema. Mjuba mwana mbamba anasemaga hivyo. Hasa basi lazima ilianza ibada ya mambo ya ajabu zaidi kuhakikisha kwamba ule mwili ambao umefungwa unafungwa moja kwa moja, lakini mwili wa Aki ndo unasalia katika dunia hii. Lakini huyo mganga, kumbuka, yeye ni mtu ambaye ana kitu tofauti sana katika akili yake. Miaka yote amekuwa akiwa anapambana na huyo Aki, na hapa anahitaji kumsaidia Prince, lakini ajifanye yuko tayari kumsaidia mkali ambaye anafahamika kwa jina la Aki. Basi alianza mazagamuza. Unaambia taratibu watu walikuwa wanapiga vitu vilikuwa vinapepea namna hiyo, yani alikuwa ni mauchawi mauzauza zaidi yakihakikisha yanapoteza ile nafsi ya mkali ambaye anafahamika kwa jina la Prince Yuni, hili mkali ambaye anafahamika kwa jina la Aki aendelee kulani ufalme. Unajua ni miongoni mwa zile kazi bomba sana ambazo zinapigwa live kutoka SDC Production. Kwa hiyo cha msingi endelea kuungana nasi katika gurudumu letu bomba sana. Basi upande wa pili kwa bibia, baada ya kupigwa ile dawa sasa aliweza kushtuka, na hapa tunataka kujua, je, ni kweli imemsaidia bibia kuweza kurejesha kumbukumbu zake au kuna utofauti na ile hali ambayo alikuwa nayo? Basi bibia baada ya kuamka alikuwa ni mtu ambaye anaumwa sana kichwa, na baadaye alianza kumbuka kumbukumbu nyingi sana. Ina maana yule bwana aliyemtokea na kumwambia hapo kwenye hatari Alikuwa ni mwalimu wake. Anasema, mwalimu, muda wote nini ambacho kilimfanya bibi aweze kupoteza kumbukumbu? Kumbuka ni mkali Aki ndo alimpotezeaga bibi kumbukumbu zake ili aweze kutamba naye katika jumba la kifalme, na hivi vyote bibi aliweza kuvitambua baada ya kurejesha tu kumbukumbu yake, na akajua na mission moja kubwa sana kuhakikisha anammaliza mfalme. Lakini upande wa pili kwa mganga mambo yameshakuwa magumu zaidi, ni mauzauza. Mganga anahitaji kusepa na mkali Aki anaonekana akiwa amelala. Je, nafsi ya mkali Aki imetoka na kurejea Prince Yuni au bado ni nafsi ya mkali Aki? Sasa tutakwenda kuyajua yote mbele. Usiku wa bibi alikuwa akiwa na mbamba katika maeneo fulani ya daraja, lakini pia mkali kwa upande wa pili naye alikuwa akiwa na mbamba katika maeneo hayo. Kwa hiyo Tala Bintibu bibi alipokuwa anatembea aliweza kumwona mkali kwa mbele, yani mkali Aki. Hii ilimpa ghadhabu sana kwa sababu bibi saizi ameshagundua ya kwamba mtu ambaye alimfanyia vitu vyote vile ni huyu mkali ambaye anafahamika kwa jina la Aki, na pia aligundua kitu ambacho kilikuwa kinamfanya yeye achelewe kumaliza misheni yake ni mkali ambaye anafahamika kwa jina la Aki. Na alishagundua kwamba huyu pia ni yule mtoto wa mtu ambaye ana kisasi naye kizito zaidi. Bibi aliweza kumkumbatia mkali Tala Bintibu na kuonesha tu kama yuko pamoja. Anasema ni mengi sana amepita, ila nashukuru sana kwa wakati ambao ulikuwa unanichukulia kama ni mtu saiko upande wake. Lakini akili ya bibi ambayo inamtuma ni kwamba ammalize Prince ndo kisha aende akamalize mzee mzima Sajo. Sasa unafikiri ni nini ambacho kinatokea katika episodi safi ya 11? Je, bibi atafanikiwa kumaliza mkali ambaye anafahamika kwa jina la Aki au itakuwaje? Hayo yote tukutane nayo katika episodi safi ambayo inafuata ya 11. Mzigo bomba sana wapa wa Love Song of Elotion. Sasa inakuwaje kwaje kwa bibi anahitaji kumwangamiza mkali ili apate nafasi ya kwenda kumwangamiza babake. Nakumbuka huyu mwamba ni hatari zaidi kwa sababu ni Aki na sio Prince Yuni. Hebu tukutane katika sehemu safi inayofuata kupata majibu ya kile ambacho bibi anahitaji kukiamua. Lese chao.